إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل في علاه: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, Allah amewaridhia waumini masahaba wakati walipokupa bai'a wewe chini ya mti, bai'atur ridwan, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyo katika nyoyo zao. Wa anzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu kwao. Wa athabahum fathan qariba, Allah akawapa fathi na ushindi ulio karibu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nyingi. Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi al-Qurtubi rahimahullah yaqul: faman akhbarana Allahu azza wa jalla, watu ambao Allah azza wa jalla ametuelezea. Faman akhbarana Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-aya, watu ambao Allah ametuelezea katika aya hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ushindi wa karibu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia utulivu. Fala yahillu li ahadin at-tawaqqufu fi amrihim wala at-taraddudu fihim albatta, si halali kwa yoyote kutawakaf katika jambo lao, kusangaa katika jambo hili la masahaba na kuwatilia shaka masahaba kabisa. Fala yahillu li ahad at-tawaqqufu fi amrihim, haifai, si halali kwa yoyote kutawakaf na kushangaa katika jambo hili la masahaba, wala shakku wataraddudu fihim, wala kuwatia shaka masahaba hawa albatta kabisa. ويقول الله سبحانه وتعالى: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Wa kullan wa'ada Allahu alhusna wallahu bima ta'maluna khabir. Sio sawa wale waliotoa vyao wakapigana jihadi kabla ya hii sulhi al-Hudaybiyah, kabla fathi al-Hudaybiyah, wakatoa vyao, wakatoa mali zao, wakapigana jihadi kwa ajili ya Allah kabla ya sulhi hii ya Hudaybiyah. Sio sawa na wale ambao walitoa wakapigana jihadi baada ya hii sulhi al-Hudaybiyah. Lakini wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote Allah amewaahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anayajua yote mlioyafanya. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi na nyingi ambazo sijazitaja, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu wamejitolea muhanga kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kuitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa msamaha wake, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa radhi zake, Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi malipo makubwa masahaba hawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwaahidi pepo. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi pepo. Hii ni moja katika aya zinazothibitisha kwamba masahaba wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi pepo na wanakwenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu masahaba hao na kuwaahidi pepo na radhi zake, pia aya hizi ni rad kwa wale Rafidha Mashia wanaosema kuwa eti kuna aya nyingine zinawakashifu masahaba. Aya hizi ni raddi kwao Arrafidha, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Wanasema kuna aya zina kashfa kubwa kwa masahaba. Ipi? Aya gani? Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani haina tanaqud. Maneno ya Allah ni muhkam, hayana tanaqud, hayajagongana wala kupingana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala yakul walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qur'ani inatokana na asiye kuwa Allah, mngekuta ikhtilafu nyingi na tanaqudhi nyingi, lakini maneno ya Allah Qur'ani hayana tanaqud, kama ilivyo hadithi za Mtume hazina tanaqud. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala pia amewasifu Waislamu wanaowaombea maghfira masahaba. Allah amewasifu Waislamu wanaowaombea maghfira masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara kwa mara, kwa sababu ya mchango wao mkubwa waliochangia dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Na wale waliokuja baada yao, walladhina ja'u min ba'dihim, wanasema yaqulun rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi madhambi yetu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu pia uwasamehe wale waliotutangulia katika iman, as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu, usitie katika nyoyo zetu uadui na dhiki na chuki dhidi ya masahaba hao walioamini kabla yetu. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu wewe ni mpole sana, wewe ni mwenye huruma sana. Aya hizi zote zinawarudi Rafidha, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salatuhu wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuwapenda masahaba ni dini. Hubu sahaba Dinun yudanu bihi, na kuwachukia masahaba ni unafiki. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya suratu Tauba aliposema wasabiquna alawwalun minal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Allah katika aya hii anawasifu tena masahaba na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na waliowafuata hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah ameshawaridhia. Radhiyallahu anhum, Allah ameshawaridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, amewaahidi pepo ambazo hupita mbele yake mito ya maji. Khalidina fiha abada, hali ya kuwa watakaa milele humo milele, watakaa milele peponi. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii qal faya waila man abghadhahum au sabbahum au abghadha au sabba ba'dahum wala siyama sayyid as-sahaba wa khairahum wa afdalahum Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum ajma'in. Ole wake, ole wake mwenye kuwachukia masahaba hao, ole wake mwenye kuwatusi masahaba hao, au akamchukia au akawatusi baadhi yao. Faya waila man abghadhahum au sabbahum au abghadha au sabba ba'dahum wala siyama sayyid as-sahaba wa khairahum wa afdalahum Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ole wake mwenye kuwachukia masahaba hao, ole wake mwenye kuwatusi masahaba hao au akawatusi baadhi yao, hasa hasa mbora wa masahaba wote, khairu sahaba wa sayyiduhum wa afdaluhum Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ole wake huyo. Na nani ambaye anawatusi masahaba? Ar-Rafidha, Ash-Shia wanawatusi masahaba wazi wazi. Na ndio maana maulama wanasema hawa mashia ni shari zaidi, waovu zaidi kuliko Mayahudi au Manasara. Myahudi gani aliyemtukana Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu? Mnasara gani aliyemtukana mama Aisha radiyallahu anha na Hafsa radiyallahu anha? Hawa wanawatukana na kuwakufurisha. Marafidha wanawakufurisha masahaba wote, akiwemo Ummul Mu'minin, Ummahatul Mu'minin Aisha wa Hafsa radhiyallahu anhuma, wanawatukana na kuwatia motoni na kuwakufurisha wazi wazi, sio siri. Faya wailahum. Ndugu zangu Waislamu, yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi lamiyatihi, akielezea itikadi ya ahli sunna, na itikadi inatakiwa iwe ya Waislamu wote, wawapende masahaba wote biduni istithna. Qala rahimahullah, hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu wa likullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, na mimi najiweka karibu kwa Allah kwa kuwapenda familia wa Mtume sallam, ahlul bait. Walikullihim qadrun ala wa fadailu, kila mmoja katika masahaba ana fadhila zake, kila mmoja katika masahaba ana fadhila zake na daraja zake. Lakinna as-siddiqu minhum afdaluhu, lakini Abu Bakr as-Siddiq ndiyo bora zaidi kuliko masahaba wote. Hii ni itikadi ya kila Muislamu, anatakiwa awe hivyo. Al-Imam Tahawi Abu Ja'far rahimahullah Yaqulu fi tahawiyatihi wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum wala natabarra'u min ahadin minhum. Tunawapenda masahaba wa Mtume sallam wote, wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala tupetuki mpaka, hatufanyi taksir kwa kumpenda yoyote katika wao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, wala tutabarra na kukaa mbali na yoyote katika wao. Qal wanubghidhu man yubghidhuhum, tunawachukia wanaowachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, wanaowataja masahaba kwa isiyokuwa khairi. Wa nahnu nadhkuruhum bilkhair, sisi tunawataja kwa khairi. Anamalizia na kusema, ndugu zangu Waislamu, anamalizia Imamu Tahawi kwa kusema wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. KUWAPENDA masahaba ni dini, KUWAPENDA masahaba ni iman, KUWAPENDA masahaba ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, kuwachukia masahaba ni ukafiri na ni uzandiki, unafiki na ni dhulma. Alimamu Tahawi fi tahawiyatihi anamalizia hivyo. Idhan, KUWAPENDA masahaba ni dini, KUWAPENDA masahaba ni ihsan, KUWAPENDA masahaba ni iman, lakini kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni unafiki na ni dhulma kwa masahaba. Wao mashia wanaweza kujitolea muhanga, wakenda katika jihadi wakauawa, wanaweza hivyo? Wanaweza? Hawawezi. Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahmatullahi alayhi naye anasema al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi kuhusu KUWAPENDA masahaba, kuhusu walivyofanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na jinsi walivyojitolea na kuitetea dini hii na kutoa mchango wao mkubwa. Abu Zur'a Ar-Razi anasema maneno mengi kuelezea kwamba hawa Rafidha wanakusudia kuharibu Uislamu. Rafidha lengo lao la kuwatusi masahaba na kuwakufurisha masahaba, lengo lao ni kuharibu Uislamu na kuuchafua Uislamu. Wa innama hawa marafidha yuriduna an yajrahu shuhudana liyat'anu alkitaba was-sunna waljarhu fihim aula wa hum zanadiqa. Anamalizia asema hawa wanataka kutia illa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, liyajra, kwa sababu wanawajeruhi na kuwatana na kuwakufurisha mashahidi wetu ambao ni masahaba. Innama yuridun an yajrahu shuhudana liyat'anu alkitaba was-sunna, ili watie illa Qur'ani na hadithi. Wa huwa aljarhu fihim aula wa hum zanadiqa, wao ndio wanafaa kujeruhiwa na kulaaniwa na wao ni wanafiki. Wa hum zanadiqa. Ndugu zangu Waislamu, bado kuna baadhi ya Waislamu wanawatotea hawa mashia, bado wanasema mbona mashia wanasema la ilaha illa Allah, nyinyi mwasema sio Waislamu. Ndio wanasema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina vitenguzi vyake. Soma Nawaqidul Islam, soma vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Sio la ilaha illa Allah alafu unafanya ushirikina, bado la ilaha illa Allah ipo tu. La ilaha illa Allah alafu ya Hussein, ya Ali, bado la ilaha illa Allah ipo. Nyinyi mna nini mnawatetea hawa? Hamsomi? Someni Nawaqidul Islam, mtaona vitenguzi vyote wanavyo hawa marafidha. Sasa la ilaha illa Allah haitawafaa lolote, ina nawaqid la ilaha illa Allah. Kwa hiyo marafidha ni munafiqun, ni wanafiki kwa maneno ya maulama rahimahullahu ta'ala. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi.